Jiwe la kichungaji, jiwe ndani ya mkoba wa kichungaji leo litumike kwa ajili ya kuangusha Wafilisti.
Yes. Amen. Yes.
Wapo Wafilisti ambao wanapambana na karama yako, wanapambana na maisha yako, wanapambana na ndoa yako, wanapambana na kuinuliwa kwako.
Amina. Amina. Amina.
Leo Wafilisti wote wawekwe chini katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Tuendelee msomaji.
Amen.
Kombeo ni maombi yanayolijua jina la Mungu.
Ehe.
Ndiyo maana Daudi anasema, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Mungu wa majeshi ya Israeli.
Sawa. Ndiyo.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 45.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli, uliowatukana. Nukta. Amen.
Tuendelee.
Maombi ni maandalizi na hayatakiwi kupayuka payuka. Inatulazimu tujue tunaombaje ili tuwe na shabaha. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6 na mstari wa 7.
Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 7, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao huzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Ndiyo.
Nukta. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kombeo ni maombi yanayolijua jina la Mungu.
Amen.
Ndio maana Daudi anasema, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Mfilisti alipomwendea Daudi, yeye alimwendea kwa fumo.
Amina.
Sema amina.
Amen. Amina.
Alimwendea kwa mapanga, alimwendea kwa mikuki.
Amen. Amen.
Lakini Daudi akasema, wewe umejiandaa kwa silaha hizi, umejiandaa kwa fumo, umejiandaa kwa panga la kunikata, pamoja na mkuki wa kunirushia, lakini mimi ninayo silaha ambayo inapita silaha zote, iko ndani ya mkoba wa kichungaji, na siitumii hivi hivi silaha.
Amina. Amen. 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 Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Manake nikishaiweka kwenye kombeo, nitalitaja jina la Bwana, yani Bwana wa majeshi.
Amen. Amina.
Ndio maana Yesu anasema lolote mfanyalo fanyeni kwa jina langu.
Amina. Amen. Amen.
Daudi aliporusha kombeo yenye jiwe ndani, alilitaja jina la Bwana.
Amen. Amina.
Kama asingelitaja jina la Bwana, kombeo ile isingekuwa na nguvu mbele ya Mfilisti aliyekuwa anabeba silaha, silaha tena nzito.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Lakini kwa sababu aliweka jina la Bwana, ile jiwe likawa na power.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Leo hii tumekuwa na maombi ya kupayuka payuka.
Amen.
Maandiko anasema nanyi msalipo msiwe kama watu wa mataifa, kwa maana wao wanadhani wanasikika sana.
Amen. Amina. Amen.
Maombi yao ni ya kupayuka payuka.
Amina.
Kupayuka sio kwamba ni kupiga kelele.
Amen.
Kupayuka sio kuomba kwa nguvu.
Amina.
Manake mtu anaomba lakini hajui anamuomba nani.
Amen. Amina.
Anaomba lakini halitaji jina la Yesu.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Ndio maana ya kupayuka payuka.
Amen.
Mtu anaomba kwa nguvu, anataja Baba unisaidie.
Amen. Amen.
Lakini Mungu wetu ana jina. Ni lazima utaje huyo unayemuomba.
Amina. Amen.
Sijui kama naeleweka vizuri.
Yes. Tunakuelewa sana baba kanisa, makofi kwa Yesu. Yes.
Kuna mtu akisomewa andiko hili, akiomba mtaani kwake kule, akija asubuhi wakimtajia ili andiko ananyong'onyea kwamba kweli nilikuwa naomba kwa sauti, inawezekana nilikuwa napayuka.
Amen. Amen. Amen.
Wewe unayelitaja jina la Yesu, maana yake unaomba kwa target, maana yake unayo kombeo yenye shabaha.
Kabisa. Amen. Amina. Amen.
Kuna watu hawana target ya maombi yao, hawajui waombalo.
Amina. Amina.
Hata Yesu anasema mwaomba hata mpate kwa kuwa hamjui muombalo.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Daudi kwa sababu alikuwa anajua anachokifanya na anajua Mungu wake aliye naye, ndio maana aliweza kurusha lile jiwe likampiga Mfilisti kwenye paji la uso.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Sauli mwenye silaha nzito, ana risasi, ana mabomu, alimshindwa.
Amen. Amen. Amina. Kabisa kabisa.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Inafika mahali lazima tujiulize, manake Sauli alikuwa anaenda bila target.
Amen. Amina.
Kombeo yake haikuwa na power kwa sababu aliliacha jina la Bwana.
Amen. Amina.
Na utaona alikuwa anatumia nguvu zake kwa sababu ni jeshi. Alikuwa anatumia akili zake mwenyewe.
Amen.
Kwa hiyo pasipo Mungu, hata mji asipoulinda Bwana, wakesha wanakesha.
Kabisa. Amen.
Kwa sababu Daudi alienda na jina la Mungu, hata angekuwa na kajiwe kadogo namna gani, angemlaza chini Mfilisti.
Bule. Amen. Amina. Amina. Yes.
Ukiamini jina la Yesu ukalishika sawasawa, si lazima uwe na maombi marefu.
Amina. Amen. Amina.
Ukitamka tu inatokea.
Amen. Kabisa baba. Makofi kanisa.
Ombeni lolote kwa jina langu nitalifanya.
Amen. Amina.
Lolote utakaloomba kwa jina la Yesu litafanyika.
Amen. Amina.
Kwa nini kwako hayafanyiki?
Yes. Amen.
Unalitaja jina la Yesu bure.
Amina.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Amina.
Ukilitaja kiuhakika litafanya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hakikisha leo maombi yako ambayo ndiyo kombeo yana nguvu, yana shabaha.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Ukilenga, hakikisha huyo unayemlenga anaenda chini.
Amina.
Ukiomba, kama kuna jambo unaliomba, hakikisha linatokea.
Amen. Amina. Yes.
Ongeza tena makofi na vigelegele.
Amina.
Tuendelee msomaji.
Kupayuka payuka ni kuomba bila kulitaja jina la Yesu. Ndiyo maana maandiko yanasema hamjaomba kwa jina langu. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 16 na mstari wa 24.
Nami nasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 16 mstari wa 24 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Nukta. Amen.
Kwa maana hiyo hawa watu sio kwamba walikuwa waombi, walikuwa wanaomba Lakini Yesu anawatokea, anawaambia hata sasa hamjaomba neno kwa jina langu.
Amen. Kabisa. Amen. Amina. Yes.
Walikuwa wanaomba sana.
Amen.
Saa nyingine hata kufunga walikuwa wanafunga sana.
Kabisa kabisa.
Lakini kilichokuwa kimepunguka pale kwa jina.
Amen. Jina. Yes.
Sio katika jina.
Amen.
Kwa jina.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Yes.
Wala sio kwa majina.
Amen.
Wala sio kwa vyeo.
Amina.
Anasema kwa jina. Kwa sababu kuna mwingine atakwambia kwa jina la Baba na Mwana na Roho.
Amina. Amen.
Hapo hujataja jina.
Kabisa.
Umetaja vyeo.
Amen.
Taja jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo nitafanikiwa.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo nitapona.
Amina. Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo ninaenda sehemu fulani. Na ishara na maajabu zitafanyika.
Amina. Amina. Yes.
Sasa tunaenda kwa mashaka, na unapotamka usiende kwa wasiwasi.
Amen.
Usiende kwa uoga.
Amina.
Ukienda kwa uoga hakitokei.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Muulizeni Petro wakati yuko ndani ya maji, ndani ya sheteri, ndani ya pamtoni.
Amen. Amen. Amina.
Anamuona Yesu anatembea kwa miguu katikati ya maji.
Amen. Amen.
Petro anamwambia, hivi ni Yesu huyu ama ni kivuli?
Yes. Amina.
Kwa sababu alikuwa anaona kama anaota.
Kabisa.
Alipoona kwamba ni mtu anakuja, akamwambia Yesu, ikiwa ni wewe, niruhusu nije.
Amen. Amina.
Mungu akisha kuambia nenda, manake hofu ondoa, mashaka ondoa.
Amen. Amina. Amina.
Hata we ulioko hapa, kuna mambo mengi tumeongea na wewe, lakini hayatokei kwa sababu una mashaka.
Amen. Amina. Amen.
Hata unapokuja hapa nyumbani mwa Bwana una mashaka, unawaogopa maadui.
Amen. Amina. Amen.
Yesu alishakwambia hakuna mchawi wako wala mganga.
Amina.
Kwa nini unaanza kuogopa tena mchawi?
Amen.
Kwa nini uogope tena waganga?
Yes. Amina.
Petro Kwa sababu alikuwa na mashaka.
Amen.
Anaambiwa nifuate, anatembea kwenye maji.
Amen.
Kwa hofu yake anazama.
Amina.
Yesu anamwambia mbona umeona tena shaka?
Amen.
Si unaniamini mimi?
Amen.
Na mimi si ndio nimetamka?
Amen.
Kwa nini tena wasiwasi?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tukisha kwambia Yesu amesema utafanikiwa.
Amina.
Yesu amesema utapona.
Amen.
Haupokei kwa ujasiri, unapokea kwa mashaka.
Amina.
Ndio maana kila wakati unakuwa na wasiwasi, mbona tena, mbona aliendelei, mbona muda umeenda. Mungu akishasema hata ipite miaka miwili itatokea.
Amina.
Itatokea.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hakuna neno Mungu atalisema ambalo hatalitimiza.
Amina.
Halipo.
Amen.
Isipokuwa kinachotakiwa ni subira.
Amen.
Yako wewe.
Amina.
Na kuendelea kunyenyekea magotini pa Bwana.
Amina.
Tuendelee msomaji.
Makuhani wa Kristo tunatakiwa tuwe na jiwe la kichungaji au mkoba wa kichungaji ambao ni karama ya kuhudumia kondoo wazuri na wabaya ndani ya kanisa na nje ya kanisa, kwa sababu kuhani wa Kristo ni kliniki. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 20 na mstari wa 28.
Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Nukta. Amen.
Haleluya.
Amen.
Makuhani wa Kristo tunatakiwa tuwe na jiwe ndani ya mkoba wa kichungaji.
Amen.
Na kwa sababu kuhani wa Kristo ni hospitali.
Amina.
Kuhani wa Kristo ni kliniki.
Amen.
Wewe unaposikia mtu anaitwa kuhani wa Kristo, manake amebeba kila kitu cha Yesu Kristo.
Amen, Amina.
Haleluya.
Amen.
Mtu anapojiita nabii, manake yeye amepewa tu huduma ya unabii.
Amen, Amina.
Ualimu hapa haupo.
Haupo.
Uinjilisti haupo.
Amina.
Uchungaji haupo.
Amina.
Lakini unaposikia mtu ameitwa kuhani wa Kristo, kila kitu kiko ndani yake.
Amina, Amina. Yes.
Ukimtibua uinjilisti utafanya kazi.
Amen.
Ukimgusa utamkuta kwenye ualimu wa neno la Mungu.
Amina.
Ukimgusa kwenye unabii unamkuta.
Amina.
Yaani hapungui kwenye eneo lolote.
Amen.
Na anapokutana na mtu yeye ni hospitali.
Amen.
Hospitali imebeba kila aina ya mashine.
Amina.
Ina kila aina ya dawa.
Amina.
Hakuna eti kusema hapa kuna rufaa.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kama inahitaji operation hapo hapo operation.
Amina.
Kama inahitaji uponyaji hapo hapo anafanyiwa uponyaji.
Amina.
Kama ni unabii anaupokea hapo hapo.
Amina.
Anahitaji ufundishwa anafundishwa hapo hapo.
Amina.
Uinjilisti hapo hapo. Kama ni meza zinatakiwa zipinduliwe, zinapinduliwa hapo hapo.
Amen, Amina.
Huwezi kusema eti mimi ni mchungaji tu, nasubiri wainjilisti waje warekebishe.
Amen. Yes.
Hapana.
Amina.
Kuhani wa Kristo amebeba zote.
Amen.
Akikukuta unaenda vibaya atakukanya.
Amina.
Atatumia uinjilisti.
Amen.
Kama Yesu alipoingia kwenye hekalu, akakuta watu wanaenda ndivyo sivyo.
Amen, Amina.
Akapindua meza na wauza nyanya na wabadili fedha.
Amina.
Wote akasukumia nje.
Amina.
Na kuhani wa Kristo lazima ubebe hivi vitu.
Amina. Yes.
Oh, mimi nikimwambia atanichukia. Acha kuchukie, Yesu akupende.
Amina.
Yesu akikupenda unataka nini tena?
Hakuna tena.
Yaani umuone mtu kabisa anaharibu kazi ya Mungu, alafu useme eti mimi ni mchungaji au mimi ni nabii, ngoja aje mwinjilisti amwambie.
Yes. Amina.
Hapana.
Amen.
Wewe ni kuhani wa Kristo.
Amina.
Kuhani wa Kristo, pasua mtu hapo hapo.
Amina.
Hapo hapo.
Amina.
Ukweli ubaki kuwa
ukweli. Yes. Makofi kanisa kama unaelewa. Yes.
Huwezi kumuona mtu anakosea hapo useme ngoja nimsubirie ibada iishe.
Amen.
Kwa hiyo aendelee kuharibu hadi ibada iishe.
Yes.
Mwite pembe mwambie unafanya nini pale? Unajielewa au umevamiwa?
Yes.
Kama umevamiwa twende pembeni tukakutoe pepo.
Amina.
Huwezi ukaingia kwenye nyumba ya Mungu kafanya mzaha.
Amen.
Mbona mzaha usifanye sebleni kwako?
Amina.
Mzaha usifanye chumbani kwako.
Amen.
Kwenye nyumba ya Mungu, ambapo watu wamepona kansa.
Yes. Amen.
Watu wamepona HIV.
Amen.
Watu wamepona stroke.
Amina.
Wewe unakuja kupaletea mzaha.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Alafu watu wanakubali tu.
Amen.
Unakubali tu wewe ambaye Yesu unamjua amekutetea, amekuponya kwa vitu vingi.
Amen. Amina.
Unamwona mtu analeta mzao unakubali tu.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Saa nyingine mtu anajiunga hata kwenye grupu la kutetea uovu ndani ya nyumba ya Mungu.
Amen.
Ni Mungu huyu wa mbinguni au ni wa kuzimu?
Haiwezekani baba. Yes.
Kama ni wa kuzimu sawa.
Amina.
Lakini wa mbinguni, nyoka sana.
Amen. Amina baba.
Ukitaka kukutana naye nyoka sana.
Amina.
Usikubali shortcut.
Amen.
Usikubali mkato mkato.
Amina.
Usikubali kwa sababu ni rafiki huyu.
Amen.
Ni mtu nakaa naye mtaa mmoja, aendelee kufanya uovu wewe umtetee.
Amen. Amina.
Haiwezekani.
Amina baba.
Sema amen.
Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.
Nataka upone, ndio maana nasema hili.
Asante baba.
Semi ukiona mtu mzee wa Kristo analeta mchezo, mpe titi for tat.
Amen. Yes.
Black and white.
Amina.
Hakuna mzaha.
Amina.
Kwa sababu wewe haujatoka nyumbani kwako kuja kupaka upepo rangi hapa.
Kabisa baba.
Umetoka unataka uone Yesu live.
Amina.
Alafu atoke mtu anakuwekea chenga mbele. Alafu wewe unacheka tu, hii hii iende mbele injili.
Yes.
Haipo hiyo.
Amina. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Yes. Asante baba.
Ndio maana si hapa kwanza sisi hatutaki wachawi.
Amen.
Wachawi tunadili nao usiku na mchana. Kwa sababu wachawi ndio wanaosababisha watu wanaharibikiwa kimaisha.
Amina.
Ndio maana kila wakati ukitukuta tunapambana nao.
Amen. Kabisa.
Hakuna maisha ya mwanadamu yanaharibika kama hakuna uchawi ndani yake. Kwa sababu hakuna Mungu anaweza akakuleta duniani ukafika mpaka umri huo uendelee kuteseka.
Amina. Amen.
No. Ila kuna watu wanakaa wanaleta uharibifu kwako, ambao ni hawa wachawi.
Haiwezekani. Amen.
Sasa wamekufuata na kanisani na wewe ndio unawakumbatia.
Amina. Amen. Amina.
Unaweza ukaenda shimoni tu.
Kabisa baba.
Sema amina.
Amina.
Wapigwe ama wahurumiwe?
Wapigwe wote. Yes.
Uko tayari washughulikiwe?
Tuko tayari.
Hata kama ni rafiki yako.
Tuko tayari.
Alafu jiulize sasa, huo urafiki umeukutana naye wapi? Hapa hapa.
Yes.
Wewe umetoka Manzese, yule katoka sijui wapi huko, wewe umekutana naye hapa, ni shoga yako sasa.
Amen.
Ni rafiki wa pakua nipike sasa.
Amina.
Ukila maharage na yeye unamwambia leo nimeweka maharage na nazi.
Amen.
Huu rafiki wa hapa hapa unaujuaje?
Yes.
Unamjua huko alikotoka, mkoba wa bibi yake ameachiwa nani?
Hapo. Yes.
Sema amen.
Amina.
Bwana, tumekutana kwa Yesu, tupige injili, gombo liende mbele.
Amen.
Tukitoka hapa kila mtu na ya kwake.
Amina.
Habari za kunieleza Mpoki sijui ya jana kaja na kaunda suti ya rangi fulani hainihusu.
Amen.
Hiyo ni ya kwako.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Mnapoenda hata hospitalini, si mnakutana na wagonjwa kwa wagonjwa?
Amen. Amen.
Uanze tena urafiki na huyu mgonjwa hapa.
Hapana, haiwezekani.
Unajua ugonjwa wake ameupataje?
Amen.
We bana, kama ni mambo ya Yesu mweleze, unajua Yesu ukimwamini hivi hivi, lakini mambo mengine hayanihusu.
Amen. Kabisa. Yes.
Hayanihusu.
Amen.
Sijui umemwona yule kijana aliyesimama pale mbele?
Amen.
Umemwona sasa hivi naye ataanguka.
Amen.
Aanguki.
Amina. Yes.
Haanguki kwa jina la Yesu.
Amina.
Haanguki kwa jina
La Yesu aliye hai.
Nasema haanguki kwa jina.
Kwa jina la Yesu.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Huwezi ukaja kanisani kuleta vita kanisani.
Amen. Amen.
Usilete vita kanisani.
Amina.
Kanisani mahali pa amani.
Amina.
Kanisani mahali pa upendo.
Amen.
Kwani unaleta vita kanisani? Una interest gani?
Amina.
Tujue una interest gani?
Yes.
Kwani unapigana vita kanisani? Unataka nini kanisani?
Amen. Yes.
Nini kinatafutwa? Ni Yesu huyu tu au kuna kingine?
Amen.
Mimi najiulizaga, kama kweli umekuja kuomba Mungu akuponye, why vita ya nini?
Amen. Amina.
Akikukosea mtu si umsamehe, maandiko si yanasema?
Amen.
Simama na neno juu ya mtu.
Amina.
Kwa nini wewe ushikilie wakati hujui hata alikozaliwa, hujui ukoo wake, hujui ametoka wapi?
Amen. Amina.
Sio achilia.
Amina.
Yes.
Wewe mwenyewe una mamizigo yako unajibebesha tena mamizigo.
Amina.
Ya nini?
Yes.
Sema haleluya.
Haleluya.
Hiyo roho ishindwe na ilegee katika jina la Yesu.
Amina.
Tambua kwamba we ni kliniki sasa hivi.
Amen.
We ni hospitali.
Amina.
Hata kama umefika hapa, ulikuwa una tatizo tayari Yesu amekutatulia.
Amen. Amen.
Nenda mtaani kuwa hospitali.
Amina.
Tayari nguvu ya kikuhani iko ndani yako.
Amina.
Hata ukitamka tu kumshuhudia mtu atakuja apokee uponyaji.
Amina.
Ukianza vita na watu wengine, ina maana Mungu Roho Mtakatifu hayupo.
Amen.
Huyo uliye naye sio Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakafujo.
Amina.
Endelea msomaji.
Katika dunia hii kuna aina nyingi za mikoba. Mkoba wa uganga na mkoba wa uchawi, lakini mkoba wa Daudi ni moyo wa urithi wa Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 21 hadi wa 22.
Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Amen.
Hatimaye wakaomba kupewa mfalme. Mungu akawapa Sauli mwana wa Kishi, mtu wa kabila ya Benyamini, kwa muda wa miaka 40. Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme, nao ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Nukta. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ipo mikoba mbalimbali.
Amen.
Kuna mikoba ya shetani ambayo imesimama katika mikoba ya uchawi, mikoba ya uganga na ushirikina.
Amen. Amina. Amen.
Lakini kwa Mungu kuna mikoba ambayo ni vipawa.
Amen.
Kuna mikoba ambayo ni karama.
Amina.
Daudi alichukua mkoba wa Sauli.
Amen.
Kwa sababu Sauli aliyemweka ni Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.
Na mkoba aliobeba Daudi, alitii sheria zake.
Amen. Amen.
Alitii masharti yake.
Amina.
Ndio maana aliweza kushinda na hatimaye kuwa mfalme.
Amina.
Sasa mikoba ya uganga na uchawi na ushirikina, huko nao wana masharti yao.
Amen. Amina.
Nao wanatii sheria zao.
Amen.
Wanajua wafanye nini ili waendelee kuwa katika hali ya kuloga.
Amina.
Lakini wewe umeingia katika mikoba ya Yesu.
Amen.
Tii sheria zake.
Amina.
Ili uendelee kuwaminya wachawi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Daudi akatii sheria za Mungu.
Amen.
Ndio maana akaendelea kushinda.
Amina.
Akaendelea kuwapiga maadui.
Amen.
Hata Sauli alipomuinukia, wakati mkoba umeshaondolewa kwake, Daudi alinyenyekea.
Amen. Amen. Amina.
Kwa sababu alijua bado Sauli ana mafuta ya Mungu, mafuta ya kifalme.
Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.